Twin Towers za BOT Dar es Salaam. Unapozungumzia mandhari ya jiji la Dar es Salaam sasa hivi, sahau mambo ya Askari Monument. Sasa hivi kuna alama mpya kadhaa jijini Dar, ikiwa ni pamoja na haya majengo ya Benki Kuu Taifa. Vile vile unapoelekea kusini mashariki kuna alama nyingine mpya ambayo inaitambulisha Dar es Salaam. Hii ni Lighthouse iliyopo Magogoni ikiangalia Kigamboni na imezinduliwa hivi karibuni. Lighthouse kwa maana ya kwamba ni taa ya kuongezea meli kuja katika mdomo mwembamba wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo alama mpya za Dar es Salaam sasa hivi ni Twin Tower pamoja na Lighthouse. Kama unavyofahamu, meli inapoingia ama kutoka bandarini, alama yake kubwa ya njia ya kupita ni hiyo Lighthouse kama unavyoiona hapo, na kama unavyoona pantori za MV Kigamboni na MV Magogoni zipo kazini kama kawaida. Upande wa pili kule, kama unavyojua, Kigamboni nakuja pale chuo cha Mwalimu Nyerere. Hapo zamani ndipo palikuwa Tipa.
Hiyo simu mbona inakuwa ngumu sana kupatikanika?
Hapa ni bandari ya Salama. Ni saa 11 za jioni saa hizi, jua zuri. Foleni kwa hapa katikati kidogo imepungua ya kuingia mjini, lakini nyororo upo zaidi kwa magari yanayotoka nje ya mji kama unavyoona. Kulia paa jekundu ni mahakama ya rufani ya Tanzania, ama jengo la muda la mahakama ya rufani ya Tanzania, ambayo ni mahakama ya juu kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania. Zamani mahakama hii ilikuwa humu katika mahakama kuu ya Tanzania. Hivi sasa zimetenganishwa na inajengwa jengo maalumu kwa ajili ya mahakama ya rufani. Mahakama ya rufani kama unafahamu ni the Supreme Court kwa Tanzania, na ndio chombo kikuu cha sheria hapa nchini. Kwa hiyo hapa, huu ni upande wa kusini wa jiji la Dar es Salaam. Mbali kabisa kule unaweza kuona uwanja wa Taifa ni bandarini, kulia bandari ya maboti, magati la maboti yaendayo Zanzibar. Vile vile bandari unaiona katikati hapa kuna meli za uvuvi, na kama ulikuwa unajiuliza, mimi nimesimama juu ya hoteli ya Kilimanjaro Kempinski ambayo sasa hivi imekarabatiwa upya kama unavyoweza kuona mandhari yake. Na hapa ni level 8. Level 8 ni ukumbi maalum wa ghorofa ya 8 ya majuu kabisa ya hoteli ya Kilimanjaro. Tukihamia upande wa pili, ukiangalia jiji la Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam, kwa wale walioondoka siku nyingi unaweza kaona mabadiliko mawili matatu, kwa kuanzia pale pale tena majengo pacha ama Twin Towers. Kwa mbali kule unaweza kuona bahari ya Hindi. Na sasa hii ni upande wa magharibi kaskazini mwa mji ama jiji la Dar. Hapa ni mbele kabisa katika jengo la Benki Kuu ambapo unaweza kuona kule kulia mbali kule ni jengo jipya ambalo linachipua sasa hivi, ikifuatiwa na Chuo cha IFM. Hizi ni sehemu za hostel unazoziona, na vile vile kufuatiwa na tega uchumi. Katikati majengo kadhaa mapya yanaibuka. Kutokana na jua linapoangalia, hatuwezi kuona vitu kwa wingi sana kama inavyoweza kupendeza. Hata hivyo, kama nilivyosema, niko juu ya hoteli ya Kilimanjaro Kempinski ambayo imekarabatiwa upya, na huku ni upande wa uani. Kwa wale ambao watakumbuka, hii ndio sehemu iliyokuwepo swimming pool. Sasa hivi ni sehemu ya kuegesha magari, na si kuegesha magari tu. Sasa hivi hapa imejengwa hema kubwa la shughuli, ambapo litakapofunguliwa nadhani itakuwa ni mojawapo ya kumbi mashuhuri kwa jiji la Dar, na nadhani itaongeza chachu ya minuso katika jiji hili. Hiyo ndio ilivyo Kilimanjaro Hotel kwa nyuma. Hapa ndipo ilipokuwa swimming pool. Sasa hivi kama nilivyosema, niko level 8. Level 8 ni Kilimanjaro Hotel. Minuso ya nguvu inapatikana hapa pamoja na mziki. Vinginevyo, kwa mtu ambaye aliondoka siku nyingi Dar es Salaam, hapa ndio katikati ya jiji la Dar, hususan juu ya hoteli ya Kilimanjaro Kempinski. Asanteni sana.